Na hivi ndivyo walivyokwenda Ahlu Sunna wote, masahaba, tabi'in wa atba'u tabi'in, walikuwa wakijiepusha na wazushi bila kuangalia kwamba Waislamu tuko wanyonge. Hakuna kheri katika mikusanyiko ya batil na watu wa batil. Kama mwaweza waelimisheni waelewe, hawataki kuelewa, wameng'ang'ania batili yao, waekeni pembeni, na Allah ataleta nusra hata kama mko wachache. Nusra haiji kwa wingi. Wingi ni kheri kama wingi huo uko kwenye haki, lakini wingi ukiwa hauko katika haki, kuna watu wa batili, hakuna kheri ndani yake. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib. Allah tabaraka wa taala anachokitaka ni kupambanua baina ya kitu kisafi na kitu kibaya. Wabaya wakae pembeni. Wamtazu lyauma ayuha almujrimun, hata siku ya Kiyama wataambiwa hivyo, kaeni pembeni, jitengeni enyi watu waovu, msitanganyikane na watu wema. Afanajalu lmuslimina kalmujrimin, hivi tutawafanya Waislamu sawa na mujrimin? Haiwezekani. Kwa hiyo umoja ambao hauchungi misingi ya kiitikadi, umoja ambao hautasimama sawasawa kwa kuangalia misingi ya alwala walbara na kuweka pembeni watu wa batil, umoja huo hauna kheri ndani yake. Haya niliyazungumza na naendelea kuyazungumza, na hivi ndivyo walivyosimama as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in.